Lakini wewe umechukua kijana Murkomen, wakati amekuwa hapa rais, alikuwa Golf Hotel Kakamega na mashati ya kifahari, viatu ya kifahari, kisungu mingi. Maneno ya usalama haiko Golf Hotel, iko hapa Uchifi. Murkomen, you don't know what you are doing. Mtu wa usalama hauvai shoes, unavaa buti, uende to ground uangalie what's going there. What were you doing in golf? Mimi nakumbuka hii mchezo imekuwa hapa Butere, Imuleche Village, nikaenda huko vile niko hapa, nikapata DCI amekaa, nikapata commissioner, sub county commissioner amekaa, sub chief na Sawizi, tukapeleka kwa chief, kwa DC. Wenye ng'ombe wakachukua. Hawa watu walikuwa wamekoma wakati wa Mheshimiwa Kithure Kindiki. Wa simu kwa mkono, TikTok, nini nini, hawezi kuwa waziri wa... Imagine your minister for security amekuja huku kwa haya maneno, lakini alikuwa Golf Hotel. Na nini nini, sio maneno ya usalama. Ndio na watu wa Uchifi, vile mmeona niko hapa, ninasikia uchungu. Hii ndio mara yangu ya pili kuja hapa. Mara yangu ya kwanza kuwa hapa Uchifi ni wakati boma zenu zilisombwa na River Nzoia, nikaja hapa nikamletea blanketi, nikamletea chakula. Nilikuwa hapa. Leo nimekuja ni kusimama na nyinyi kwa hili janga la mauaji, kwamba hii mchezo ambayo iko Buchifi, iko Mumias, iko Matungu, iko Kakamega, nitamaliza, nitamaliza. Kitu ya kwanza, rafiki yangu mkubwa wangu Mwangi Meru kule Kakamega, wewe ninakuheshimu kwa sababu wewe ndio ulinisaidia kumaliza mchezo yenye ilikuwa Imuleche. Mtu ambaye anaitwa DCI hapa anaitwa Kemboi, anakuja hapa anaandikisha watu statements, watu anamwambia vile maneno ilikuwa, anaenda anakaa huko Mumias, anangoja watu wenye ameshika, wazazi wanauza ng'ombe, wanampelekea pesa, anawaachilia. That is the kind of DCI we have here. DCI, niambie, hii pesa yenye imetoka kwa ng'ombe zenye zimeuzwa, wewe ni judge, wewe ni magistrate, ulikuwa unaamua ndio ukasema umepiga fine ya shilingi ambaye ilifanana na bei ya ng'ombe, ama wewe ni, you are a corrupt man, you have no business being in Kakamega. Urudi kwenu kabisa, hatutaki kuona hapa. Na wewe chief na assistant chief, sasa maneno yako, maneno yenu ninaenda nayo. Namba yangu ninawacha hapa, sub chief na chief, mje kwangu. Niliwaita kwangu, tukakaa nao, tukazungumza mambo ya usalama, wakanidanganya watanisaidia. Sasa hiyo namba yenye nilimpatia leo mnipigie. Msiponipigia, you will receive a letter of show cause why you are not in charge of security in your area. We cannot joke about the lives of our people. Poleni sana. Jambo langu la mwisho, vana veru la serikali, ni maneno ya matibabu ya watu wetu hapa Mumias. Serikali, hospitali St. Mary's. St. Mary's Hospital Imefanya nini? Imefanya nini? Na sababu yenye kufungwa ni kwa sababu ya mambo ya bima, insurance. Mr. Telling you what the other doctors want to tell you, lakini hawana nafasi aliyepigiwa kura, na niko na jukumu ya kuambia kwamba kitu ambayo inaitwa SHA, kitu ambayo inaitwa SHIF, NHIF. Katwa angepelekwa St. Mary's, pengine St. Mary's ni hapa karibu, pengine angeokolewa. Our people are dying, watu wetu wanakufa. Ndio nakuambia Mheshimiwa Rais, huyu waziri wako Duale ambaye katika maisha yake Wakenya hatujui alisomea nini. Afadhali mtoto wa Waititu hapa tunajua alisomea degree in nursing, lakini Duale hatujui ako na degree ya kuchunga ngamia ama ni masomo gani. Duale, Your Excellency, amekuja hapa Kakamega kwa maneno ya St. Mary's, nikasema asanti, amekuja kufungua hospitali. Kumbe anakuja kufanya siasa ya NHIF, siasa ya SHA. No, sisi tunataka hospitali ifunguliwe. Ile pesa yenye hospitali inadai bima yako ya SHA. 33 billion. Na bima ya serikali iko na deni ya SHA ya 43 billion. Sasa muwache 33 billion weke kwa SHA, kwa NHIF 43. Whether we like it or not, the funding model of to rethink the funding model ndio hii kitu ifanye. Nasikia, Your Excellency, as a professional I'm telling you, funding model ya SHA haiwezi faulu kama unategemea hawa villagers wawe wakilipa ndio you roll out hiyo bima. Haiwezi. The government must inject in billions of shillings kutoka kwa exchequer ndio hii bima tosha ya kugharimia gharama. Bana beru. Benjamin Washiali, tulikuwa kwa ndege moja yako, tukaleta ukatua hapa chief, ukaomba kura. Wewe pisha ndio uwatibu. Ulisema utaleta fikra za kutibu. Bana beru, kwa heshima kubwa, I'm telling the president nothing but facts. Kama Duale, Your Excellency, ni mtu ambaye anaheshimu sisi Waluhya, hangefanya ile kitendo alifanya. Badala ya kufungua hospitali, alienda Mukumu, akachukua bishop wetu huko, akamleta Mumias.
Akamwambia, ingia kwa ofisi ya gavana, soma hii kwamba SHA haina shida hapa, kwamba shida ni NHIF. Your Excellency, NHIF na from 1932 mpaka wa sasa. Nuli nende mukhali mukhulundu, ma mukhali mwenoyo yibulanga. Unyole khwirana khwakharanga hango, ulauma mukhali mukhulundu no mukhali mushe? Mukhali mushe ne waleri mushe ne ukhunieranga lukhutsi. Baluya oye! Bishop wetu Obanyi, wasikuingize kwa siasa chafu. Bishop, mtu asikuti rudi kwa hii maneno, wacha sisi tutasukumana tu, ne basiuba shikhusi, nenze siuba shikhusi, balara liteche, nenze ndara liteche. Mureba ndiko, munyi shimuli Baluya? Yinze Khalwale shindi Muluya? Mbona hatujasikia hospitali, mbona hatujasikia hospitali hata moja imefunga Central Province? Inakuwaje? Children of a lesser God. Sisi vile vile ni watoto wa Mwenyezi. Kwa sababu Michael Kijana Wamalwa alikufa. Wa Mudavadi nafasi atuongoze. Huyo mtu ni bure kabisa, bure, bure kabisa. Ingebidi uende huko Nairobi uambie watu wa SHA walipe pesa ya St. Mary's. Watalipa hii nini ni fake, we don't know. Deal with him, lakini toa pesa watu wetu wa tiba. Yinze nakhamala na likhuba lienya khubolera serikali liokhumaliri ngurwa. Ambetsa Oparanya. Oparanya. Baluya. Mahala penye unahitaji uongozi wa ofisi ya gavana ni mahala kama hapa. Yuko hapa saa hii. Barasa, sikia. Sita zaliwa Wangaland na mimi nazaliwa Isukha Idakho. Lakini hiyo jezi nimemwaga huko, niko hapa kama Mluhya kutoka Kakamega. Sasa unaumiza watu wetu, wakienda kwa hospitali hakuna dawa. Laboratory hakuna. Barasa, ulitudanganya hapa, hii barabara ya kutoka Mwiboma khwitirire paka Mataya khutsia Indangalasia.
Ulitudanganya mpaka wa sasa pesa yenye uli utsingo wenyu kabisa. Bana beru, Barasa aende asiende? Murabandiko Oparanya khunga nenze bakhuwasi banje aba khunachenda nibaboleza konga butswa khalolewe.